Kwa siku ya leo tena tumekutana hapa ili kuendelea kujuzana masuala ya kuprotect simu zetu. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani una uwezo wa kumfanya mtu endapo atakuwa ameazima simu yako basi alimeni katika hiyo sehemu ambayo ametaka simu yako aende kufanya. Labda kwa mfano amekuazima mtu simu, blaza, naomba nisikilize music katika simu yako. Kwa hiyo sasa unataka kumpa hiyo simu asikilize music tu, asiwe anapekua hiyo simu yako akafanya kuona vitu ambavyo wewe haukutaka huyo mtu avione. Kwa hiyo unachotaka kufanya cha kwanza kabisa ni kuseti pin katika hiyo sehemu, nikimaanisha labda unataka kuipin sasa hilo faili, huyo mtu asitoke nje ya hilo faili, yani atumie tu sehemu hiyo hiyo ambayo ameomba ashughulike na hilo faili. Kwa hiyo unachotaka kukifanya ni kwenda setting ya simu yako ili kwenda kuseti pin hilo faili. Utaenda sehemu ya setting, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa security and location. Kama simu yangu mimi imeandika hivyo, simu zingine huenda zikaandika tu security au screen lock. Unaweza ukaona setting ya design hiyo. Kwa hiyo utabonyeza hiyo sehemu. Baada ya kuingia katika hiyo sehemu, baadhi ya simu zingine katika option hiyo ya kupin huwa wanaandika advanced setting, lakini simu yangu mimi haipo hiyo setting, haipo katika advanced, ipo katika mfululizo wa settings zingine. Kwa hiyo kama unaweza kuona ni hii hapa imeandikwa screen pinning, na hapa sasa hivi ipo off. Nikitouch hapo ndipo nitaenda sasa kwenda kui open. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapo juu kabisa ambako sehemu imeandikwa off, nitaweka on hapo. Baada ya kuweka on hiyo sehemu ya pinning itaniambia ask for pin before unpinning. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeitaka ku unpin sasa itaniambia niweke password zangu, naweza nikachagua hivyo, au kama nitakuwa ninahitaji tu nitakapo unpin moja kwa moja ifunguke, nitaacha hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kuweka na password, kwa hiyo nitaacha hivyo hivyo, then nitabaki mpaka nitaenda katika sehemu ya menu ya simu yangu. Kama unaweza kuona, lengo la mtu ambaye atakuazima simu yako, tunachukulia mfano anataka kusikiliza music. Kwa hiyo utafungua menu ya simu yako, utaenda mpaka sehemu ya music. Yes. Utakuja mpaka kwenye faili la music, utalitouch hapo. Baada ya kuwa faili la music limefunguka kama hivyo, kabla ya kumpatia huyo mtu ambaye anataka kutumia hiyo music, utakuja sehemu hii hapa ambayo ipo upande wa kushoto chini, katika hii sehemu ya kuminimize hapa, utabonyeza hapo. Utakuwa umeliminimize ili faili lako la music, utalisogeza kwa juu. Kama unavyoweza kuona, baadhi ya simu zingine hii sehemu ya pinning inakuwa ipo kwa juu, itakwambia hapo pin file, lakini kwenye simu yangu mimi imekaa hapa upande wa kulia. Hii sehemu kama unavyoweza kuona hapa imekaa ni pinning. Kwa nitakapobonyeza hapa automatically nitakuwa nime pin. Kama unavyoweza kuona nimebonyeza hapo, itaniambia sasa option ya ku unpin. Inaniambia nikitaka ku unpin hii file inatakiwa nishikilie vidole viwili upande wa kubaki na upande wa hii kuminimize, yani nitakuwa nimevishikilia visehemu kwa wakati mmoja, ndipo nita unpin faili langu. Kwenye upande wa simu za Tecno una unpin kwa njia hii. Zipo baadhi ya simu zingine kama Samsung pamoja na simu za matoleo mengine unakuwa una hold hii sehemu ya baki na then unakuwa ume unpin. Kwa hiyo kuna option mbili kutokana na baadhi ya simu. Yes, nitakapokuwa nimebonyeza hapa sehemu ya got it, nitakuwa nimekubali kupin ili faili. Kwa hiyo utakuwa unacheza hapa hapa kwenye mziki tu, utaingia kwenye library ya simu yako, utasikiliza music, utafanya kila kitu. Lakini utakapotaka kutoka katika ile faili hautaweza kutoka, hautaweza kufanya kitu chochote kingine zaidi ya kuremain katika hili hili faili la music. Kwa hiyo hautaweza kufanya kitu kingine chochote, hautaweza kutoka mpaka utakaposhika simu yako sasa, na wewe mwenyewe ndipo uta unpin. Kwa unpin kama nilivyokuelekeza, uta hold hizi sehemu mbili, sehemu ya baki pamoja na sehemu ya kuminimize. Kwa hiyo ukishikilia hizo sehemu kwa wakati mmoja, sita unpin faili lako. Yes, na kama utakuwa umeforget, umesahau au umeshindwa ku unpin simu yako, labda huenda touch ya simu yako inasumbua, utachotakiwa kukifanya ni kuizima hiyo simu yako na then ukaiwasha tena au ukairestart. Ukirestart hii unpin itakuwa imeondoka kwa wakati huo. Unakuwa haujazima faili la ku unpin, ila utakuwa umeiforce to stop hiyo Pin setting. Labda nikuoneshe kama mfano jinsi ninavyo unpin faili langu hili la music. Baada ya kushikilia kwa vidole viwili sehemu hii ya baki pamoja na sehemu hii ya kuminimize kwa wakati mmoja, na nimeweza ku unpin faili langu. Kwa hiyo hapa naweza sasa nikabaki bila kuambiwa kwamba unpin. Yes, na unaweza ukaingia sehemu nyingine yoyote ambayo unataka wewe. Simu yangu tayari inakuwa nimesha unpin ile faili. Kwa hiyo naweza nika pin faili lingine lolote lile ambalo nahitaji labda kulipini kwa wakati huo. Tuchukulie kwa mfano nataka kupini ya sehemu ya contact kama hivyo. Nita touch faili la contact, nitakuja sehemu hii hapa ya kuminimize, nitabonyeza hapo. Na then nikipandisha hapa juu, unaona sehemu ya pin hii imekuja hapo. Kwa hiyo nikitouch hapa automatically nitakuwa nimelipini faili la contact. Mtu atacheza hapo hapo kwenye contact tu, hataweza kwenda sehemu nyingine yoyote ile baada ya kuwa umepin. Yes, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ, ili mradi unaweza ukahitaji simu yako mtu asiweze kupekua pekua, basi hii ni option nzuri ambayo unaweza ukapin faili lako, mtu akabaki katika faili hilo hilo, aweze kaenda tena sehemu nyingine kupekua vitu vyako. Tukutane baadaye kuendelea kupata videos nyingi kama hizi za maelekezo yanayohusu masuala ya tech. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius. Endelea kufuatilia Big Talent kila wakati. See you.